Generally has been for him in golf. Now, allow me to get back to football. And Kayole Starlets acquired three new players, and they say that these three players who took part in Chapa Dimba are going to strengthen their team as the season goes on.
Ukiangalia kama Kayole Starlets tumepata around 7 players kutoka kwa Chapa Dimba, na au through Chapa Dimba zilifanya tukaenda kufuatilia kwa club zao na tukasecure our players. Na ni kazi poa wanafanya juu ukiangalia we have players like Drailer, anaweza cheza any position, ni utility player. Na ukiangalia player kama Naomi ni player mwenye ni ana think fast ku make sure that pass zake anazipiga forward. So mimi na believe Chapa Dimba umefanya kazi poa. We are remaining with 5 matches za ligi na preparation yetu imekuwa poa. Tumekuwa na problem na scoring. Tukitoka kwa last match tulipoteza a lot of chances na hiyo ndo tumewakia, na ukiangalia tunacheza our next match tunacheza na Ulinzi, na ukiangalia Ulinzi ni timu nzuri, so lazima tuangalie sana more of defending na timu iko sawa kwa club.
Before ni join Kayole Starlets, nimekuwa nikichezea Barcelona Soccer Club from Laikipia, Nyahururu. Kapata interest na Kayole na pia nikapata hao ndio sawa wako na interest na mimi sana. So nikakuwa invited. It feels good juu unaona umepata ka upgrade pia juu timu yenye iko NSL, umetoka yenye iko NSL umeenda yenye iko Premier. Nika improvement, umepiga step pia. Sasa tumefika hiyo Kenya football yenye iko kiwango ya juu.
Well, that is Kayole Starlets after acquiring three new players, and they say they will be stronger in the remainder of the season in the National Women's Premier League. So we now take a short break. When we come back, we continue with the conversation on the Mavins Open Championship that is happening here at the KICC, and we'll also be speaking to rally driver Ishmael Azeli to tell us how the Safari Rally 2026 was in Naivasha. That will be in a bit.